Ipo story ya kushangaza sana ya wanandoa ambao waliplani kupeana taraka, ila siku moja kabla ya kupeana hiyo taraka wakaamua kukaa chini na kujadili nini kimepelekea mpaka wakaamua kuachana. Vitu alivyovisema vitakushangaza sana. Yo, kuna story gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi usichelewe mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu naposika hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumwonyesha bidada ambaye anaitwa Nancy. Hapa ndio anaamshwa na alarm. Kwenye chumba kingine, mjomba Idris na yeye anaamshwa na alarm. Nancy yeye ameshaamka na hapa anatafakari kuhusiana na ndoa yao, kisha akaenda kupiga mswaki. Baada ya muda, Idris anaonekana tayari ameshajiandaa ili aende kazini. Hapa sitting room, Nancy yeye ameshapiga simu ofisini kwao na amesema leo haendi kazini. Na muda huu huu Nancy anazungumza na mwanasheria wao. Huyu mwanasheria anamkumbusha Nancy kwa kesho asubuhi inabidi aende ofisini kwake ili wakasaini taraka zao. Nancy akakubali. Mwanasheria huyo anamwambia Nancy ngoja ampigie simu Idris ili amwambie hili. Nancy anamwambia huyu mwanasheria hana haja kumpigia Idris kwa maana yupo hapa na mjomba anasikia kila kitu. Mwanasheria huyu akamwelewa Nancy. Idris yeye anamtazama tu Nancy. Nancy yeye akaondoka zake. Mjomba Idris anatafakari juu ya ndoa yao. Mwamba anatazama picha yao ya harusi, na hapa Mwamba anakumbuka siku yao ya ndoa jinsi walivyokuwa na furaha. Kisha baada ya hapa Idris anampiga simu mfanyakazi mwenzake na anamwambia leo haendi kazini. Mjomba Idris akaeleweka. Nancy yeye anaonekana yupo chumbani anapanga nguo zake tayari kabisa, kesho akipewa taraka ni kusepa tu. Hapa analiona boksi ya pete yake uchumba. Hapa na yeye akaanza kukumbuka siku ambayo alivalishwa pete na furaha ambayo walikuwa nayo siku hiyo, lakini leo wamekuwa kama maadui. Nancy akalia sana, kisha akafua pete zake na kuziweka kwenye boksi, kwani ndoa imeshamshinda. Idris yeye anaonekana yupo sitting room. Mwamba anatazama picha yao ya harusi. Mfanyakazi mwenzake anampigia, ila Mwamba anakata simu kwani hataki usumbufu wowote. Nancy na yeye anakuja hapa na kumtazama Idris. Idris anasema leo ameamua kutokwenda kazini. Nancy naye anasema ameamua leo haendi kazini. Hapa Nancy anamuuliza Idris ni kwa nini hajaenda kazini. Idris anasema anataka baki hapa ili waomboleze ndoa yao ambayo kesho ndio kuvunjika. Nancy akashangaa sana. Idris anamwambia Nancy washinde pamoja katika siku yao ya mwisho. Nancy anakataa, ila Idris akamlazimisha sana na final bidada akakubali. Hivyo wajomba leo watashinda pamoja na kesho wataenda kupeana hiyo taraka. Mjomba Idris akaenda kuleta wine. Mjomba anamiminia Nancy huku akiwa anapiga story. Kisha baada ya hapa mjomba Idris na yeye akakaa. Mjomba anajiuliza ni kwa nini watu wanapeana taraka. Nancy anasema miezi 6 ya kwanza ndoa yao ilikuwa ni miezi ambayo alikuwa na furaha sana na furaha hajawahi kuipata tena katika maisha yake. Idris anamtazama tu na hapa Wamba wanakumbuka namna walivyokuwa wanapendana, yani penzi lilikuwa limetaradadi kinoma, ila sasa hivi ngoma ni ngumu kinyama. Nancy na Idris wanazungumza kama marafiki. Kisha baada ya hapa wajomba wakiinuka na kuelekea huko jikoni kwa ajili ya kuandaa madiko, huku Idris akapika huku akiwa na furaha sana, na chakula kilipoiva wajomba akaenda mezani. Hapa wanakula kwa pamoja. Hii ni siku yao ya mwisho ya ndoa na kesho kila mtu atakuwa free na maisha yake. Hivyo wajomba wanaspendi pamoja siku yao ya mwisho. Hapa Idris anamtazama Nancy na anamuuliza anafikiria ni nini ambacho kimepelekea mpaka wao wanapeana taraka. Nancy anasema ni umbali na ubize. Na hapa mzigo unatupigisha flashback. Siku hii Nancy alirudi nyumbani huku akiwa na furaha sana, huku nako akamkuta Idris na pia akiwa na furaha. Nancy anamwambia Idris yeye amepandishwa cheo huko ofisini kwao. Idris akafurahia sana na pia akamwambia Nancy na yeye amepandishwa cheo huko ofisini kwao. Hivyo wajomba wakafurahia sana bila kujua hii inaenda kuwa challenge kwenye ndoa yao. Na kuanzia hapa Wamba kabisa sana na kazi hadi muda wa kulala wakawa wanakosa. Pia safari za kikazi zikapamba moto vibaya mno. Wajomba wakawa wanapishana mlangoni, huyu anaingia na mwingine anatoka. Wajomba wakakosa kabisa muda kukaa pamoja, na ile swala likamuumiza sana Nancy. Na baada ya kumaliza kukumbuka, Idris anamwambia Nancy ubize sio chanzo cha wao kufikia hii hatua. Kitu pekee ambacho kinasababisha wao nafikia hii hatua ni mtoto na sio kitu kingine. Idris anakumbuka siku ambayo alimwambia Nancy inabidi apate mtoto kwa maana wana mwaka mmoja kwenye ndoa. Nancy alikataa na akasema yeye yuko busy na kazi, na hata akasuggest watumie mwanamke mwingine kwa ajili ya kubebea mtoto. Ile swala Idris alimind sana, na huko mbeleni akaja kugundua Nancy anatumia vidonge vya uzazi wa mpango ili asipate mtoto. Hivi ile swala Likamkasirisha sana Idris, na hapa ndipo Idris alipoanza kumaindi. Hii mada ikamkasirisha sana Nancy. Bidada anamwambia Idris ile swala tayari ashalizungumza, ila Idris hataki kumwelewa na mjomba ni binafsi kinoma. Idris anamwambia Nancy yeye sio binafsi bali Nancy ndo binafsi, kwa maana hataki kumpatia mtoto. Wajomba walikuwa tayari washaanza kupatana, ila sasa hivi ugomvi umepamba moto. Wajomba akabishana sana, Nancy yeye akaamua kuondoka, Idris akabakia hapa. Mjomba anafoka kinoma. Mjomba Idris akaenda kukaa peke yake, mwamba anachapa kinywaji huku akiwa na mawazo kinoma. Na baada ya hapa mjomba akinuka tena na kwenda kwa Nancy, huku anamuuliza Nancy ni kwa nini anasema yeye ni binafsi wakati alikuwa anataka mtoto, na endapo angempata huyo mtoto basi angemjali sana na pia angekuwa baba bora. Nancy anasema it's too late, hili swala haliwezekani tena. Idris anakaa chini na hapa anamuuliza Nancy vipi kama wakiachana ile swala la kupeana taraka. Nancy akakubali, na hapa wajomba wakapatana. Mzigo unatupigisha flashback namna Wamba walivyokuwa wanapendana, kisha unaturudisha tena kwa Wamba. Wajomba wao tayari washapeana show, familia imeshaungana tena. Wajomba wakoda vyakula na kuvichapa vilivyo. Hapa Idris akatoka na kwenda toilet mara moja, na baada ya mwamba kusepa tu mchepuko wake unatuma message na kumuuliza lini anaenda kumuona kwa maana amemiss. Meseji hii Nancy anaisoma, bidada akadata kinoma na ngoma ikaanza upya, na raundi hii moto uko mkali zaidi. Idris akamkalisha chini Nancy na kuanza kumwelezea namna alivyokutana na mchepuko wake. Mwamba anasema kipindi hicho walikuwa na ugomvi sana, na ndipo alipokutana huyo bidada. Mjomba anakumbuka siku hiyo walivyogombana na Nancy, na chanzo cha ugomvi ni swala hilo hilo la mtoto. Nancy alimgomea Idris kumpatia show mpaka watumie kinga, na ile swala Idris alimind kinoma. Idris akajielezea kwa Nancy na hapa anaomba msamaha kuhusiana na mchepuko wake. Nancy akaenda kutafakari, na baadaye usiku wajomba wakapatana tena. Napo Wamba anakumbuka siku ya kwanza ambayo alionana, Nancy alimwomba Idris ampige picha, na hapa ndipo wajomba walipofahamiana na kubadilishana namba za simu. Idris na Nancy sasa hivi wameshapatana tena na wajomba wapo kitandani. Nancy anasema mwanasheria wao akiwaona hivi ye mwenyewe atashangaa. Wamba wana plani kesho kwenda kumshtua mwanasheria wao kwa maana wameshapatana na sasa hivi wana furaha ya kutosha. Nancy akaenda toilet. Idris yeye bado anakumbuka namna penzi lao zamani lilivyokuwa limepamba moto, na hapa Idris akiwa anakumbuka simu ya Nancy inaita na mtu anapiga ni Douglas. Idris akipokea, Douglas akamwita Nancy baby, alafu akauliza kama tayari ameshapaki vitu vyake ili kesho aje amchukue. Idris akashangaa sana, kisha akamuuliza Douglas ni kwa nini anamwita Nancy baby. Douglas akaomba msamaha kisha akakata simu. Huyu Douglas ni rafiki yake na Idris. Idris hili likawa ni zito kwake. Jomba akamfuata Nancy huko huko bafuni na kumuuliza juu hili swala. Nancy akashangaa sana, ila akasema anaweza kuelezea. Idris hakutaka kusikia maelezo yote. Mjomba akashuka sitting room. Hapa anatazama tena picha yao ya harusi. Mwamba anaona kabisa ngoma imeshashindikana na haina budi, inambidi tu achane na Nancy. Nancy anamfuata Idris na kumwomba amwelezee, ila Idris hataki kumwelewa bidada. Mjomba anachoshangaa ni kwa nini Nancy alikuwa anamsumbua muda ule wakati na yeye ana mchepuko wake. Nancy anamwambia Idris haya yote aliyesababisha yeye. Mzigo unarudisha nyuma kipindi ambacho Idris alikuwa amesafiri. Douglas alimfuata Nancy na kuanza kumwimbisha, ila Nancy alimkataa. Ila siku moja Nancy alizidiwa sana, hivyo akamwita Douglas ili ampeleke hospitalini kwa maana Idris hakuwepo. Bidada anasema alikuwa na ujauzito na siku hiyo ujauzito wake uliharibika. Idris akashangaa sana, alafu akamuuliza Nancy inawezekanaje, kwa maana walikuwa wanatumia kinga, pia bidada alikuwa anatumia vidonge vya kumfanya asishike ujauzito. Nancy anasema hata yeye mwenyewe anashangaa ilitokeaje. Idris anamuuliza ni kwa nini hakumwambia kwa kipindi hicho chote. Nancy anachokisema Idris hakuwepo. Idris yeye hakutaka kumwelewa Nancy. Nancy anachokisema yeye na Douglas hawana uhusiano wote, walikubaliana baada ya ndoa kupita wao ndio wawe na mahusiano. Idris yeye bado hataki kuelewa. Mjomba akapandisha zake juu na kumwacha Nancy akiwa analia. Nancy anakumbuka namna walivyokuwa na furaha. Idris yeye yupo chumbani. Mjomba ameona kabisa hii ndoa tayari imeshakuwa ngumu, hivyo sasa hana namna, inabidi ampatie Nancy haraka yake. Nancy na yeye yupo chumbani, bidada analia kinoma huku akatafakari juu ya hii ndoa yao. Wajomba kwanza wanalala vyumba tofauti tofauti. Okay, sawa. Kesho yake Nancy na Idris wanaonekana tayari wapo kwa mwanasheria wao. Mwanasheria huyu anawapatia moyo kwanza, alafu anawaambia Idris atabakia na nyumba yake kwa maana Nancy alimkuta nayo, ila mali nyingine ambazo alizipata kipindi wapo na Nancy basi watagawana. Idris akakubali. Hapa Nancy akamwaga wino kwenye taraka, Idris na yeye akamwaga wino.
Mwanasheria anawatazama tu. Muda wa kutoka, mwanasheria akamsindikiza Nancy. Idris akabaki hapa ndani. Mjomba anatafakari, na baada ya muda kidogo tukupita, mwanasheria anarudi na mama huyu anashangaa kumkuta Idris bado yupo hapa. Idris anamuuliza huyu mwanasheria kama kitu ambacho amekifanya ni sawa. Mwanasheria anachomwambia Idris atakuwa sawa tu, hivyo avumilie. Idris akamwelewa mwanasheria. Kisha baada ya muda, Nancy anaonekana tayari yupo nyumbani. Bidada ameshapaki vitu vyake na yupo tayari kabisa kwa ajili ya kuondoka, na Nancy akiwa anasepa, Idris na yeye anaingia hapa na kumwongelesha Nancy. Wamba akiwa anazungumza, Douglas anaingia hapa. Mjomba anaomba msamaha kwa kuchelewa kufika. Idris akamshughulikia Douglas na akamuuliza ni kwa nini kwenye wanawake wote amemchagua mke wake. Nancy yeye anauamulia. Idris akawatazama alafu akamwambia wao wanaendana sana kwa maana wote ni wapuuzi tu, alafu akamwambia wasepe nyumbani kwake, kisha yeye akaingia ndani. Nancy yeye anamtuliza Douglas, kisha yeye na Douglas wakasepa. Na baada ya wiki kadhaa kupita, Idris anaonekana yupo restaurant. Yule mchepuko wake anampigia simu, ila Idris anamkataa na anamwambia waachane. Kisha mwamba akakata simu na kumblock kabisa. Douglas na yeye anakuja hapa, Idris anamchora tu. Douglas akakaa chini hapa, anamwambia Idris baada ya kupigana pale, yeye na Nancy waliachana na hawajawahi kufanya kitu chochote. Hivyo mwamba anaomba msamaha kwa Idris. Idris yeye anamkataa Douglas na akamwambia afanye sepe zake. Douglas akainuka na kusepa zake. Siku mbili mbeleni, Nancy anakutana na Idris. Nyumba Idris ana hasira sana na Nancy. Nancy yeye anaomba msamaha kwa vitu ambavyo vilitokea huko nyuma, na pia bidada anasema amekuja hapa ili kumwambia kitu Idris. Idris anamuuliza Nancy ni kitu gani hicho? Nancy anasema ana ujauzito. Siku ile ya mwisho ya ndoa yao, wajomba walivyopeana show, bidada alidaka ujauzito, hivyo amekuja hapa kumwambia Idris kwa yeye ana ujauzito wake. Idris akashangaa sana, na mwamba akamwambia Nancy hawezi kuruhusu Nancy awe single mother. Hivyo wawili hawa wakasameana na hapa wakapatana, hivyo ndoa yao imerudi tena. Sasa niambie kisheria, hii ndoa inabidi ifungwe tena au uende tena kwa mwanasheria wao ili wakavunje zile taraka? Mpaka hapa mimi sina la ziada, nikukumbushe tu kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zote punde tu napozika hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Maana kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.